Happy Monday and a happy new week, wapenzi watazamaji kutoka mahali popote muliko. Karibu ili niweze kuwapasha. DCI wanashangaa, Directorate of Criminal Investigation wanashangaa jinsi ambavyo Gen Zs waliweza kuhack Facebook pamoja na Twitter account za DCI. DCI ni ya uchunguzi, ya upelelezi, ila Gen Zs waliweza kuhack. Ladies and gentlemen, serikali hii inashangaa inaongoza watu wa aina gani? Hii akili ambayo Gen Zs wako nayo si mchezo. Hii ndio akili ambayo inapaswa kuweza kupewa kazi na wala sio serikali kuweza kupuuza akili kama hii, kuendelea kurecycle wanasiasa ambao ni wakongwe kuelekea kwa serikali. Gen Z hawana kazi, lakini serikali inazidi kurecycle wanasiasa wakongwe. So DCI kwenye mitandao yake ya kijamii imeweza kupost hivi jinsi ambavyo unaona hapo: "Security alert. For some moment this evening, we experienced a cyber attack on the DCI digital platforms X and Facebook, but have since regained fully control. During the short period, the cyber criminals who attempted to take over the accounts posted the information captured on the screenshot below. Note, the information is therefore fake and not from the DCI. A scrupulous interrogation into the criminal activity has been activated to bring to book the perpetrators." Aha, DCI wanataka kutuambia kwamba wameanzisha uchunguzi kuweza kubaini ni akina nani waliweza kuhack mitandao yao. Alafu ujumbe ambao wameweza kusema kwamba ni fake, ambao Gen Z walihack mitandao yao ya kijamii kisha wakaposti, ni ujumbe ambao unasomeka kwamba "The main programmer of DCI is our close friend and prisoner in past life. He very kind and he will share tokens for likes and retweets. Support him, please." So ladies and gentlemen, mpaka DCI imeanza kushangaa jinsi ambavyo Gen Zs wameweza kuhack mitandao yao. Katika kanda hii ninataka kuweza kukuelezea mbona Gen Zs waliamua kuhack mitandao ya DCI. Kabla tujaweza kuingia hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia kutoka hapa kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Reason number one, I think this is a warning to DCI. Gen Zs are warning DCI. Kwa nini? DCI ndio tume ambayo inapaswa kuweza kujisimamia, tume huru, kuhakikisha kwamba wanafanya nini? Wanafanya kazi jinsi ambavyo inahitajika kisheria, wafanye upelelezi bila kutumika na serikali, wafanye uchunguzi ili kuweza kuwaleta wahalifu wote wawashtaki. Lakini DCI siku za hivi karibuni inatumika na serikali kuwakamata wale ambao wanapingana na serikali ya Bwana Ruto. Inatumika na serikali kuweza kuwafungulia mashtaka wale ambao wanatumika na Bwana Ruto. Mfano, tuliweza kuona akina Karungo wa Thang'wa wakikuwa summoned na DCI. Tuliweza kuona waziri wa utumishi wa umma mwenye anaitwa Justin Muturi akikuwa summoned na DCI.
Vile vile Gen Zs wana warn DCI kwamba hatujafurahishwa na kazi yenu ambayo mnafanya. There is an information that DCI ndio inashirikiana na National Intelligence Service kuweza kuabduct Gen Zs ambao wanapingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Vile vile Gen Zs hawajaweza kuridhika jinsi ambavyo wale ambao wamekuwa abducted, DCI ndio inafaa kufanya uchunguzi iweze kubaini ni akina nani hao ambao wana abduct wananchi, because serikali imekuwa ikisema kwamba wao hawahusiki kwenye utekaji nyara. Na nielewa wapenzi watazamaji, DCI ndio inafaa kuchunguza ili watuambie ni akina nani hawa ambao wanawateka wananchi nyara, lakini hawajafanya hilo. Number 2 au number 3, mwaka uliopita kulikuweko na yule mjamaa mwenye aliweza kukamatwa mwenye alikuwa anaitwa Julius Collins Jumaisi, mwenye serikali ilisema kwamba yeye ndiye aliweza kuwaua akina mama, aliweza kuwaua baadhi ya vijana na akatupa miili yao upande wa Kware. Yule Collins Jumaisi akawasilishwa kwenye jela, akatoroka. Mpaka sasa hivi DCI haijaweza kumpata. So Gen Zs wanajaribu kuonya DCI kwamba kazi yenu ni mbovu, hatujaweza kuridhika nayo. Number 2, I think Gen Zs are out to warn William Kabogo, the Information ICT, Information Communication Technology CS. Unajua William Kabogo kipindi ambapo aliingia mamlakani juzi, alianza kujipiga kifua akasema kwamba endapo Gen Zs hawataacha kupiga serikali ya Bwana Ruto msasa, atafunga social media Kenya. So Wakenya wakakasirika, Gen Zs wakakasirika, wakahack social media kwanza ya KBC. Kutoka hapo wakakuja wakahack social media ya K24 TV. Ndio hawa wameweza kuhack social medias za DCI, both Facebook and X. Next wataweza hack hata Central Bank wa transfer pesa. So hii ni njia moja Gen Z wana warn mtu ambaye anaitwa William Kabogo kwamba hatutaki kimbilimbili. Wewe peana kazi, tafuta kazi, peana vijana kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Kama uliweza kuingia mamlakani, wacha kututishia bana. Wewe fanya kazi yako ambayo uliweza kupewa. William Kabogo alienda wapi by the way? Ametulia. I think now Gen Zs are out to warn William Kabogo. William Kabogo alitishia kwamba atafunga mitandao. Sasa Gen Z wanamwambia kwamba hakuna kenye utafanya. We can even hack DCI. Number 3 na ya mwisho, I think Gen Zs are out to warn President Ruto ahead of 2027 general elections. Wanamwambia kwamba usije ukafikiri kwamba utaiba kura. Hakuna kura ambazo utaiba. Utaiba to hack IEBC. Unanielewa? Utaiba to hack IEBC portal. So hii ni njia moja ya kumwambia William Ruto kwamba kama uko na akili za kuweza kusema kwamba utaiba kura, sisi tutalinda kura zetu. Sisi ni experts wa mitandao. Tutaangalia kura alafu tukuambie whether umeweza kuiba ama hujaweza kuiba. Number 3 ama number 2, under warning to President Ruto, I think Gen Zs, they are out to tell President Ruto that they are learned. Juzi President Ruto aliweza kusema kwamba hawezi akawa advised na watu ambao hawana masomo kama yake. Yeye ndiye yuko na PhD, so yeye ndiye anafaa kuweza kuongoza taifa letu la Kenya. So Gen Z wako out kuweza kumwambia kwamba wewe kuna PhD, sisi maybe tuko na certificate, sisi maybe tuko na degree, sisi maybe tuko na masters, but we can hack. So don't think watu ambao hawako uongozini ni wajinga. Hapana, ni nafasi ambayo hawajaweza kuipata. Gen Zs are genius and William Ruto is having hard time ruling the Gen Zs. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.